Dunia imekumbana na zahma ya virusi vya korona ambavyo sasa vimesambaa nchi nyingi duniani. Mpaka sasa Tanzania haijapata mtu ambaye ameambukizwa kwa taarifa za serikali, lakini kuna maelfu ya Watanzania wanaoishi nchini China na kwingine duniani ambao wapo hatarini. Kuna wanafunzi wa Kitanzania nchini China ambao wanaishi katika tahadhari kubwa. Kwanza, kama chama tunawaombea kwa Mungu awaepushe na mtihani huu, na pili, kuitaka serikali iendelee kuwa na mawasiliano ya karibu na Watanzania hawa ili kuweza kuwapa msaada pale itakapohitajika. Halmashauri Kuu ya Taifa naiomba iazimie kuitaka serikali kujiandaa kikamilifu kukabiliana na ugonjwa huu, kwani ni hatari na kwa nchi zetu zinazoendelea zenye mifumo goigoi ya afya ni muhimu sana kinga kuliko kukabiliana na changamoto za tiba. Jambo ambalo halitazami kwa sasa ni madhara ya kiuchumi yatakayotokana na virusi hivi vya korona. Nchi ya China ambayo ndiyo imeathirika kwa kiwango kikubwa na virusi hivi ni nchi ya pili kwa ukubwa wa uchumi duniani. Uchumi wa China, pato lake la taifa ni zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 12. Lakini pia ni nchi ya tatu kwa wingi wa mauzo ya bidhaa nje, yani exports, ambapo China inauza bidhaa na huduma nje sawa na 10% ya bidhaa na huduma zote zinazouzwa duniani. Kwa vyovyote vile, madhara ya virusi hivi katika uchumi wa dunia ni makubwa sana. Kwa Tanzania, madhara yaweza kuwa kwenye mapato ya fedha za kigeni kupitia utalii na mapato ya serikali kwenye kodi. Tanzania inaagiza kutoka China 27% ya bidhaa zake zote inazoziagiza kutoka nje. Mwaka 2019 Tanzania iliagiza bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 10 kutoka nje, na katika hizo bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.68 zilikuwa ni kutoka China. Kodi za bidhaa kutoka nje, yaani taxes on imports, zinachangia 40% ya mapato ya kodi kwa serikali. Hivyo madhara ya virusi vya korona yataonekana katika mapato ya serikali. Ni muhimu serikali kufanya uchambuzi wa kina wa madhara ya kiuchumi kufuatia virusi hivi na kuandaa mikakati ya kukabiliana na hali hiyo ili kulinda uchumi wa Tanzania. Naiomba Halmashauri Kuu ya Chama iazimie kuitaka serikali kufanya uchambuzi huo na kuwaeleza wananchi hatua wanazopaswa kuchukua kudhibiti madhara hayo. Ndugu wajumbe, baada ya maelezo hayo, nawatakia kila la heri katika mkutano huu wa Halmashauri Kuu ya Chama, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.